Mheshimiwa Nuru Otto. Kwenye nafasi ya jimbo tulikuwa na wagombea wawili. Tulikuwa na Mheshimiwa Kanali Othman Shughuli na Mheshimiwa Rashidi Mwishehe Mzange maarufu Kingwendu. Kura zilizopigwa kwa wakati huo zilikuwa ni kura 25. Watu wa Ilala wakaendelea kuonesha umakini, hakuna kura iliyoharibika. Na matokeo ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rashidi Mwishehe Mzange maarufu Kingwendu amepata kura 5 na Mheshimiwa Kanali Othman Shughuli amepata kura 20. Kwa mamlaka aliyokuwa nayo namtangaza Mheshimiwa Kanali Othman Shughuli kuwa ndo mgombea ubunge wa jimbo la Ilala. Naomba uje hapa sekunde 30 haraka haraka uweze kutoa neno la shukrani.
Kwa wale wasioipenda haki, awali ya yote nirudie tena kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mola ambaye ameniumba mimi, kisha akamuumba mama yangu, akamuumba baba yangu, bila shaka ndio waliotuumba wajumbe wote tuliokuwa katika mkutano huu. Awali ya yote ni washukuru wajumbe wa mkutano mkuu, haswa wale waliompa Kingwendu kura 5. Niliwaomba watu wa Ilala na nadhani mmeniunga mkono, wale wanaochukia tuwafundishe demokrasi. Mmetoa kura 5 kwa Kingwendu, asanteni sana, tushikamane tukamng'oe Zungu Ilala, Kanali awe mbunge jimbo la Ilala. Asanteni sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.